Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawa na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, zaidi ya wahamiaji 13,000 wakiwemo Waafrika hawana makazi nchini Ugiriki kufuatia moto mkubwa kuteketeza kambi moja ya wahamiaji na wakimbizi nchini humo.
Is very, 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 very difficult.
Hali ni ngumu, ngumu, ngumu sana.
Very, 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 very difficult.
Hali ni mbaya.
The situation is very bad.
Baada ya miezi 5 ya kupambana na korona, hatimaye sasa Uganda yatangaza kufungua hifadhi zake zote. Na leo ni siku ya kimataifa ya kuzuia kujiua duniani. Je, utajuaje kwamba uko katika hatua ya kutaka kujiua?
Niliona kwamba dunia nzima imenigeukia. Kila mtu alikuwa anakuja ananituhumu, ananihukumu kwamba wewe umekuwaje, kwa nini unashuka? Lakini hakuna mtu ambaye kwa wakati ule ambaye alikuja kuniuliza nini tatizo.
Lakini kabla ya kuangazia taarifa zetu kwa kina, nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kuweza kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Asante sana Skola. Watu watatu wameuawa na wengine saba kujeruhiwa wakati mshambuliaji wa kujitoa mhanga alipolenga mgahawa mmoja katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Maafisa wamesema miongoni mwa watu waliouawa ni mtoto mdogo. Hakuna kundi lolote lililokiri kuhusika na shambulio hilo. Kundi la wanamgambo la Al-Shabab mara nyingi hulenga raia na wanajeshi nchini humo. Siku ya Jumatatu, mshambuliaji wa kujitoa mhanga aliwaua wanajeshi watano wa Somalia na kumjeruhi vibaya mshauri wa jeshi la Marekani katika kijiji kimoja nje ya mji wa bandari ya kusini mwa Kismayo. Spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi amesema hakutakuwa na mipango ya kibiashara kati ya Uingereza na Marekani ikiwa Uingereza itapuuzia makubaliano ya Brexit yaliyoafikiwa na Brussels. Bi Pelosi amesema bunge halitopitisha makubaliano ya kiuchumi yanayoweza kuhatarisha makubaliano ya amani ya Ireland Kaskazini. Mbunge wa Democrat Richard Neal anaongoza kamati ya bunge ambayo ina uwezo wa kupitisha au kuzuia biashara yoyote ya Marekani na Uingereza.
There will be no trade agreement on a bilateral basis if they reestablish a hard border.
Hakutakuwa na makubaliano ya kibiashara kati ya pande hizo mbili. Ikiwa wataweka masharti makali mipakani, Spika Pelosi na mimi tutahakikisha kwamba hilo halitofanyika.
Speaker Pelosi and I are determined that that will not happen. On a bilateral basis, if they reestablish a hard border. Speaker Pelosi and I are determined that that will not happen.
Mgombea wa kiti cha urais nchini Marekani Joe Biden amesema Donald Trump kwa kujua na kwa hiari aliwadanganya watu wa Marekani kuhusu kitisho cha virusi vya korona nchini humo. Madai hayo yametolewa kufuatia uchapishaji wa kitabu kipya cha mwandishi wa habari Bob Woodward aliyezungumza na Trump mnamo Februari na Machi wakati wa virusi hivyo vilipokuwa vinaanza kusambaa nchini Marekani. Rais Trump alimwambia Bwana Woodward jinsi COVID-19 ni ugonjwa hatari, lakini akasisitiza hatolizungumzia kwa sababu hataki kutia raia wake hofu na wasiwasi.
President of the United States
Rais wa Marekani ana jukumu la kuonya watu na raia wataelewa, lakini wakihisi kwamba wanafichwa, basi lazima watakuona unawadanganya na kuficha ukweli.
of deceit and cover.
Hatimaye ni kwamba serikali ya Indonesia imeghairisha mipango ya kuukarabati mji mkuu mpya kuchukua nafasi ya Jakarta kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Maafisa nchini humo wamesema mradi huo wa mamilioni ya dola wa kukarabati mji huo ulio katika kisiwa cha Borneo umesitishwa kwa sasa hadi janga la korona litakapomalizika. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na tafadhali karibu. Juhudi za kimataifa zimeanza kusaidia Ugiriki kukabiliana na athari za moto mkubwa ulioanza jana na kuteketeza moja ya kambi kubwa za wahamiaji na wakimbizi barani Ulaya. Zaidi ya wahamiaji na wakimbizi 13,000 kutoka mataifa mbalimbali yakiwemo Afrika hawana makazi kufuatia moto huu ambao chanzo chake hata hivyo mpaka sasa hakijafahamika. Kamishna Umoja wa Ulaya Ylva Johansson anasema kwa kuanza tu zaidi ya watoto na vijana 400,000 watapatiwa makazi ya muda. Yusuf Mazimu na taarifa zaidi.
Kambi ya wakimbizi ya Moria kwenye kisiwa cha Lesbos, Ugiriki, haitamaniki kwa moto.
Polisi na zimamoto zaidi wanapelekwa kwenye kisiwa hicho. Wahamiaji hawa wanasema kwamba hawana namna, hali ni mbaya.
Is very, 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 very difficult.
Hali ni ngumu, ngumu, ngumu sana.
Very, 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 very difficult.
Hali ni mbaya.
The situation is very bad.
Kinachoendelea sasa ni mwenye lake na atafute pa kwenda. Mitaa jirani imefurika wakimbizi na wahamiaji. Zaidi ni kwamba wapo wanaolala nje kwenye mapori, viambaza vya nyumba za watu na wengine kukimbia maeneo mbalimbali. Mhamiaji huyu kutoka DRC anasema hajui maisha yatakuwaje.
We lose everything. I've nothing, nothing with me.
Tumepoteza kila kitu, hatuna kitu chochote sasa, na hatujui tutaenda kulala wapi.
And then we don't know where we're gonna sleep. But our house is burning.
Nyumba zetu zimeungua, chakula pia kimeungua, yaani kila kitu, pesa zimeenda, hatujui nini kitatokea.
Our food is burning. Our food is burning. Everything, our money is gone. We don't know what will happen.
Mamlaka nchini Ugiriki zinasema kwamba zinaendelea kufanya uchunguzi zaidi kuweza kujua chanzo cha moto huo ambao ni mkubwa zaidi kutokea nchini humo katika miongo ya hivi karibuni. Waziri anayeshughulikia masuala ya uhamiaji nchini Ugiriki, Notis Mitarachi, ameiambia BBC ya kwamba juhudi zinaendelea za kusaidia waathirika huku akisaka waliohusika na moto huo ili wachukuliwe hatua.
It appears it started from asylum seekers that did not like the quarantine.
Inaonekana moto umewashwa na watu ambao hawataki kukaa karantini.
We found 35 positive COVID-19 patients out of 2,000 tests.
Huko tumewabaini watu 35,000 kati ya 2,000 wana korona.
We had to take these people into a quarantine area that created disorder, which led to the fires and multiple fires.
Tuliwapeleka watu hawa karantini kwenye kisiwa hicho na kusababisha moto huu.
Mpaka sasa athari zaidi za moto huo hazijabainika wazi, licha ya kwamba mamia ya nyumba kuteketea, huku maelfu ya watu wakijeruhiwa na wengine kuathirika na moshi mkubwa uliotokana na moto huo.
Ni taarifa yake Yusuf Mazimu. Mamlaka ya wanyamapori nchini Uganda imetangaza kufungua hifadhi zake zote katika nchi hiyo baada ya kufungwa kwa zaidi ya miezi 5 tangu Machi mwaka huu, wakati Uganda ilipotangaza mgonjwa wa kwanza wa maambukizi ya virusi vya korona. Kwa sasa idadi zaidi ya wageni wanaotarajiwa kuzitembelea hifadhi hizo ikiwemo Bwindi magharibi mwa Uganda ni kivutio kikubwa cha watalii nchini humo ni kutoka ndani, huku kukisubiriwa utaratibu wa kufungua kwa anga kwa ajili ya wageni kutoka nje. Mwandishi wetu Isaac Mumena anaarifu zaidi.
Msemaji wa mamlaka ya wanyamapori nchini Uganda, Bashiri Anj, amefahamisha BBC kuwa imefungua rasmi hifadhi zake za mbuga zake zote za wanyama mapema wiki hii, walipoanza na bustani ya wanyama katika mji wa Entebbe kando kando ya ziwa Victoria, baada ya kupewa mwongozo na wataalamu wa Wizara ya Afya kufuatia janga la COVID-19. Watalii wote wanaokwenda kwenye mbuga za wanyama lazima wafuate masharti, lakini masharti hayo yanatofautiana na mbuga wanayokwenda kutembelea.
Ukiwa unakwenda kutembelea Savannah Park, kabla ya kuingia tunapima temperature, sanitize, alafu unafaa kuvaa mask wakati wowote ambao uko ndani ya protected area, social distance. Hauwezi kukiambukiza tena hii gorila ikapata kirusi hicho.
Uganda ni miongoni mwa mataifa yaliyo na hifadhi bora za wanyama, ikiwa na ndege aina tofauti zaidi ya 1000 na idadi kubwa ya sokwe, karibu nusu ya sokwe wanaopatikana kote duniani. Serikali ya Uganda ilifunga sehemu za watalii na hifadhi za mbuga za wanyama mwezi wa Machi mwaka huu kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya COVID-19, na hivyo sekta ya utalii iliyokuwa inaingiza pato kubwa kwa taifa kuathirika vibaya.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Mamlaka nchini Ghana imeshutumiwa kwa kulenga biashara zinazomilikiwa na wageni katika zoezi zima la kutekeleza sheria za biashara. Suala hilo limesababisha kufungwa kwa maduka zaidi ya 400 yanayomilikiwa na wageni. Ubomoaji wa makazi ya ubalozi wa Nigeria huko Accra siku chache zilizopita kumezidisha mvutano pia kati ya nchi hizo mbili. Nigeria na Ghana zimekuwa katika jitihada kuweza kusuluhisha mtafaruku uliopo. Taarifa mwandishi wa BBC Thomas Naadi inawasilishwa na David Nkya.
Chief Chike Okafor ni mfanyabiashara wa Nigeria aliye na umri wa miaka 40. Amekuwa akifanya biashara ya vifaa vya rununu nchini Ghana kwa miaka 5 iliyopita.
There's no way you can verge that I have
Hakuna njia yoyote unaweza kuthibitisha kwamba kila mtu ana hati zake za kufanyia biashara. Baadaye tulipewa hata ushuru wa kulipa, ambapo takriban ya asilimia 95 ya watu walifanya hivyo kwa sababu tuna kumbukumbu.
5% complied on that. We have it on record.
Sheria ya Ghana inawazuia wageni kushiriki katika biashara ndogo ndogo hususan katika maeneo ya sokoni, lakini maafisa wa Ghana wamesema kwamba zaidi ya asilimia 90 ya maduka yaliyofungwa katika zoezi hili hayakufuata mahitaji ya biashara.
See, one thing about business is you do what you know how to.
Chifu Chukwuemeka Levi Naji ni rais wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Nigeria nchini Ghana. Anasema maduka yaliyofungwa ni yale ya raia wa Nigeria pekee na si nchi nyingine.
The shops that are being
Maduka ambayo yanafungwa ni ya raia wa Nigeria pekee, na tuna raia wengine ambao wapo karibu na masoko haya. Tuna ECOWAS ambayo inatuunganisha. Tunapaswa kwenda kulingana na itifaki yao ambayo tunayo.
protocol that we have.
Mamlaka ya Ghana imekanusha madai hayo ikisisitiza ya kwamba kamwe hailengi nchi fulani pekee. Kojo Oppong Nkrumah ni waziri wa habari wa Ghana.
Thankfully,
Kwa bahati nzuri, watendaji na wabunge wa serikali ya Ghana na Nigeria wamekubaliana juu ya mambo manne ya kufanya na hatimaye kufanya kazi juu ya kuboresha maoni kati ya raia wetu.
citizens in either country.
Zoezi linaloendelea na kufungwa kwa mpaka wa Nigeria na Ghana tangu mwaka jana ili kusimamisha uingiaji wa bidhaa kwa njia ya magendo kunaweza kuathiri lengo la shirika la kikanda la ECOWAS la kukuza soko moja la Afrika Magharibi.
Ni taarifa yake David Nkya, na moja kwa moja basi kulia kwangu hapa tayari amekwisha kufika mwanamichezo Yusuf Mazimu ambaye kwa sasa anatupeleka viwanjani, nasema huenda sasa mashabiki wakaanza kurejea rejea viwanjani. Twende baba.
Na nianze hiyo na ulogusia hapo, mpango kuruhusu mashabiki kwenye mechi za ligi kuu ya Uingereza kuanzia Oktoba mosi mwaka huu utafanyiwa mapitio kabla ya kupitishwa rasmi. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anasema kwamba kuanzia mpango wa kuruhusu huu wa majaribio kwamba mashabiki 1000 waweze kuingia mwezi huu pia unapaswa kuangaliwa rasmi. Awali mtendaji wa ligi kuu ya Uingereza Richard Masters alisema kwamba ni muhimu sana kuruhusu mashabiki kwa sababu kwa kutofanya hivyo klabu za ligi kuu nchini humo zitapata hasara ya karibu paundi za Kiingereza milioni 700.
Obviously, there are going to be matches this season without fans inside the stadiums, but the losses are going to be It can't go on forever.
Kutakuwa na baadhi ya mechi msimu huu ambazo hazitakuwa na mashabiki. Hasara itakuwa kubwa.
We have to get back fans inside stadiums.
Haiwezi kuwa hivi milele. Kwa sababu za kiuchumi, lazima mashabiki warudi viwanjani.
That's the big thing, especially economic or otherwise. We need fans back inside the stadium for all sorts of reasons.
Kiuchumi, hicho ni kipaumbele cha kwanza.
It's the number one priority.
Nayo klabu ya Manchester United inazidi kupiga hatua kwenye mbio zake za kumnasa winga Jadon Sancho kutoka Borussia Dortmund. Tayari makubaliano ya mshahara yameshakubalika kati ya Sancho na Manchester United, lakini kasheshe iko kwenye hada ya uhamisho tu, Borussia ikitaka mkwanja mnene wa karibu pauni za Kiingereza milioni 100. Habari za ndani kutoka Borussia zinasema kwamba Wajerumani hao hawana mpango kabisa wa kushusha bei. Na kwenye tenis, Serena Williams ameweka hai matumaini yake ya kutoa taji la 24 la Grand Slam baada ya kumchapa Tsvetana Pironkova kwa seti 4-6, 6-3, 6-2 katika mchezo wa robo fainali ya michuano ya US Open. Serena ametinga nusu fainali na sasa hivi atavaana na ama Victoria Azarenka au Mbelgiji Elise Mertens. Nikupe taarifa kwenye tetesi sasa.
Twende kazi. Nani anaenda wapi? Nani amegoma kwenda? Dau limeshuka.
Ziko nyingi, lakini Barcelona inawasiliana Arsenal kuhusu uhamisho wa beki wa kulia Muhispania Hector Bellerin. Mabingwa wa Ufaransa Paris Saint-Germain pia wanamtaka Bellerin, lakini imekwisha wasiliana na wawakilishi wake. Lakini upande wa klabu ya Real Madrid, wao wako tayari kulipa nusu mshahara wa mwaka mzima wa Gareth Bale ili kusaidia mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 31 raia wa Wales kuondoka kwa mabingwa wao wa Hispania na kwenda huko kwingineko. Lakini mshambuliaji wa Everton na Italia Moise Kean anataka kurudi Juventus, klabu ambayo alitoka na kujiunga na Everton. Mambo yamekuwa magumu kidogo, anakaa sana benchi. Lakini mlinzi wa kati wa Arsenal na Brazil David Luiz huenda akaukosa mchezo wa kwanza ufunguzi wa msimu huu kufuatia majeraha ya shingo. Iko hivyo, Skola.
Asante sana kwake mwenzangu Yusuf Mazimu. Lakini taarifa hizi kwa kina unaweza kutembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com ukaona pale, lakini masuala ya kimichezo na hizo tetesi zaidi kwa kina. Asante Yusuf Mazimu.
Shukrani.
Matangazo haya pia, msikilizaji, yanakujia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Maoni yako umeandika kama alivyoandika Siza Kitego Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam. Anasema hongera sana jirani zetu Uganda kwa kuanza kulegeza masharti dhidi ya ugonjwa wa korona, maana kujifungia ndani, kuishi kwa wasiwasi pia ni chanzo cha kuzorota kwa uchumi. Matangazo ya Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na miongoni mwa habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na wahamiaji 13,000 akiwemo wa Afrika hawana makazi nchini Ugiriki kufuatia moto mkubwa kuteketeza kambi moja ya wahamiaji pamoja na wakimbizi nchini humo. Baada ya miezi 5 ya kupambana na korona, Uganda sasa yatangaza kufungua hifadhi zake zote. Na leo ni siku ya kimataifa ya kuzuia kujiua duniani. Je, utajuaje kwamba upo katika hatua ya kutaka kujiua? Tafadhali vipunde utakuletea taarifa hii, kaa hapo, na hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 ukanda wa Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Septemba 10 kila mwaka ni siku ya kuzuia kujiua ulimwenguni. Siku hii ni ya ufahamu ya kila mwaka iliyoundwa ili tu kuweza kutambua matatizo yanayowakumba watu wanaotaka kujiua na namna ya kuwasaidia. Utafiti unaonyesha kwamba asilimia ya wazi kabisa na ya juu kweli ya kujinyonga ya ugonjwa wa akili husaidia hatua za kuzuia kujiua, kwa sababu mazungumzo haya muhimu yana uwezo wa kuongeza ufahamu na uelewa, kuwaondolea upweke na kusaidia kuondoa unyanyapaa ambao unaweza kuwa kikwazo kwa wale wanaotafuta msaada. Takriban watu 400,000 hujiua kila mwaka. Hivyo basi inaonyesha kwamba kujiua ni jambo linalo ikumba dunia nzima na kufanyika katika kipindi chote cha maisha. Je, unajua kwamba mtu yuko katika hatua ya kujiua? Utaweza kumsaidia? Kwanza tumsikilize hapa Jillian Gabriel ambaye alitaka kujiua mara kadhaa, lakini dhamira yake hata hivyo haikutimia.
Nilipokuwa shuleni nilijaribu kujiua takribani mara 4 au mara 3. Nilifikia hatua hiyo ya kujiua, kutaka kujiua kutokana na kumpoteza babangu ambaye alifariki dunia wakati nikiwa kidato cha 3. Babangu alikuwa ni rafiki yangu mimi mkubwa sana, alikuwa ni mshauri wangu, alikuwa ni mtu wa karibu sana kuliko mtu yoyote yule duniani. Hivyo alipofariki nilianza kujiuliza, nilipata mshtuko na nilikuwa katika simanzi, nilikuwa na msongo wa mawazo kwamba itakuwaje, je, nitaweza bila baba? Je, maisha yatakuwaje? Je, nitaweza ku adjust kwa mazingira mengine bila baba? Bahati mbaya sana kuwa na msongo huo wa mawazo ulinifanya mimi nishuke sana katika taaluma yangu. Nakumbuka kuna muhula ambao nilikuwa wa mwisho kabisa darasani, na kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nilikuwa nasoma katika shule ya watu wenye, yani ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana nchini. Hivyo kuwa wa mwisho darasani kabisa ilikuwa ni kitu cha aibu sana kwenye familia yangu. Wakati ambao nilikuwa nahitaji familia yangu, nahitaji marafiki zangu wanishike mkono kwamba sasa baba hayupo, lakini sasa yani hicho ndio kipindi ambacho kilinifanya sasa yani niliona kwamba dunia nzima imenigeukia. Kila mtu alikuwa anakuja ananituhumu, ananihukumu kwamba wewe umekuwaje, kwa nini unashuka? Lakini hakuna mtu ambaye kwa wakati ule ambaye alikuja kuniuliza nini tatizo. Nilikuwa napitia uchungu mwingi sana ambao ulikuwa niliona suluhisho kwa wakati ule, labda niamini nimfuate baba. Katika hizo mara zote ambazo nilijaribu kujiua sikufanikiwa, na namshukuru Mungu na hasa mtu ambaye alinisaidia kuniokoa mimi alikuwa ni matrono wetu, ambaye akawa ananiambia mambo ya Mungu, alikuwa analeta matumaini katika maisha yangu. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu ni kwamba sina hizo fikra za kutaka kujiua, sijui kuhatarisha maisha yangu, sijawahi kupata tena hizo fikra. Nahisi ni kwa sababu pia msaada ambao nilipata wa kisaikolojia na pia ni kuweka mawazo ambayo yako positive muda wote.
Ni simulizi ya kwake Jillian Gabriel. Na kujadili hili basi kwa kina, moja kwa moja naungana na Ahira Mchombo, mtaalamu wa magonjwa ya akili ambaye yeye amebobea kwenye matukio yanayoashiria kujiua. Ahira Mchombo, habari za asubuhi?
Njema sana, nashukuru kutoka hapa Kenya.
Na kupata vitu vizuri sana.
Asante. Lakini kutoka Dar es Salaam Tanzania, Daniel Marandu ambaye ni msaikolojia pia naye tunaungana naye asubuhi ya leo. Marandu, karibu na habari za asubuhi.
Nzuri sana, habari ya asubuhi.
Salama. Chomba, nitaanza na wewe, labda mienendo gani ambayo ukiona unaweza kufahamu kwamba huyu mtu anataka kujitoa uhai na labda namna gani unatakiwa kuweza kumsaidia? Umesikia Julian akielezea vitu ambavyo alivyovipitia yeye.
Naam, na nimesikia jambo la kwanza, mtu ambapo anapopata mawazo ya kutaka kujiua huwa anazungumza sana, pengine anaanza kusema nataka kujiua, nimekosa tumaini, ile kudhoofika tu, mtu anaanza kusema maneno ambayo anaashiria anaweza ako na mpango ama anafikiria kujitoa uhai. Inaweza pengine hata katika mitandao ya kijamii mtu anaweza pale enda akaposti jambo ambalo linaashiria anatamani kujitoa uhai ama amedhoofika. Kwa hivyo hizo ni mambo kadhaa ambazo watu wanasema wakati ambao wamefika mwisho ama wanaanza kufikiria kujitoa uhai. Jambo lingine inaweza kuwa pia mtu anaenda unaona mtu amejitenga sana. Pengine alikuwa mtu mwenye furaha ama kutengamana na watu, kidogo unaona amejitenga, alafu muda kidogo unaona ameanza kutembea kila mahali, anapeana pengine kama ni pin ya simu yake ama details zake za benki. Anaanza kuambia watu kwa heri, anaenda kwa dada zake, pengine wazazi, anaanza kuambia nikifa mfanye hivi. Kwa hivyo hiyo ni ishara tosha ya kwamba huyu mtu anakaribia kujitoa uhai. Inaweza wezekana pia ama amenunua vifaa ambavyo vitamsaidia pengine kujitoa uhai, kamba ama madawa.
Naam.
Kwa hivyo ndizo ishara za kwanza zinaashiria kwamba huyu mtu ako katika hatari kubwa ya kujitoa uhai.
Labda niende kwa Daniel Marandu ambaye ni msaikolojia. Umeweza kusikia hizi dalili, unadhani sasa zikionekana dalili za namna hii kisaikolojia mtu anaweza akasaidika vipi hapa ili kuweza kumuondoa kwenye hatari ya kutaka kujitoa uhai?
Asante. Okay, nashukuru. Kutokana na hizo dalili zinaonyesha kwamba mtu anapitia katika mazingira ambayo anahisi dunia imemwelemea na hakuna solution. Solution pekee ni kujitoa uhai, na anakuwa na maswali mengi ambayo hayana majibu. Sasa unamsaidiaje mtu ambaye anapitia kwenye hicho kipindi? Dawa ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikamsaidia huyu mtu ni kuongea naye. Sasa kuongea naye ni nyinyi watu wa karibu ambao mmemzoea kwa kuona hizo dalili, labda anaongea maneno kukata tamaa, anaanza kuaga, inabidi muanze kuongea naye. Kumbuka Juliana wakati anatoa ushuhuda wake anasema aliyemuokoa ni matron baada ya kuanza kuzungumza naye. Kwa watu wengi ambao wanataka kujiua au wanajaribu kujiua, wanapopata mtu wa kuongea naye wakatoa ile mizigo iliyokuwa ndani yao, wanahisi unafuu na wanagairisha lile zoezi lao.
Lakini Marandu, vipi yule mtu ambaye hazungumzi? Kwa sababu kuna mwingine pengine anaweza asizungumze, labda kuna hali gani anaweza akawa nayo mtu akajua labda huyu mtu huenda yupo katika hatua za kutaka kujitoa uhai?
Okay, cha kwanza kabisa wengi wanapenda kujitenga. Wale ambao hawapendi kuzungumza utakuta anajitenga. Alikuwa anapenda kuchangamana na wenzie, anajitenga. Lakini pia kama ni mfanyakazi, utendaji wake wa kazi unashuka. Lakini pia kama ni mtu ambaye mmezoea kumuona yuko smart, anavaa vizuri, muonekano wake unaanza kubadilika, labda achani nywele. Hizo ni dalili za awali ambazo tunasema unaweza ukasema huyu mtu anapitia changamoto ambayo yamkini inaweza kumsababishia yeye kujitoa uhai. Lakini pia wengi wanakuwa na maneno ya kukatisha tamaa kwamba nitakufa, kama nikifa sijui nitawacha vipi watoto wangu. Kwa kama jamii au watu wanaomzunguka wako makini na hizo sentence na hayo mabadiliko, ni rahisi zaidi kumsaidia huyo mtu.
Chomba, kuna ambao wanahusisha suala hili pamoja na masuala ya ugonjwa wa akili, utatuambia, lakini pia kuna ambao wanasema inawezekana ikawa ni roho tu kwenye imani za watu. Hili wao walizungumziaje?
Kweli kulingana na WHO inasema ya kwamba watu asilimia zaidi ya 70, actually 90 watu ambao wanajitoa uhai ama wanapata mawazo ya kujitoa uhai ni watu ambao wako na ugonjwa wa kiakili, ile tunaita depression na msongo wa mawazo. Kwa hivyo inaidhirisha ya kwamba watu wengi kabla wafike hiyo hatua ya kujitoa uhai wamepitia hiyo msongo wa mawazo, wamedhoofika kiafya. Maanake ukiwa na ugonjwa wa kiakili unakosa tumaini, na pia hata afya ya kiakili pia unapoteza, ya kimwili I mean, unapoteza. Kwa hivyo nasema hiyo ni idhirisho tosha kubwa. Ugonjwa wa kiakili ndio Sheria kwa pakubwa mtu anaweza jitoa uhai. Sio wote ambao wanapata ugonjwa wako na msongo wa mawazo ambao wanapata kuwa na ile mawazo ya kujitoa uhai, lakini asilimia kubwa ambao wanajitoa uhai wako na ile ugonjwa wa depression. Kama nimejibu hilo swali.
Marandu, kuna Sawa sawa kabisa. Marandu, kuna ambao wanasema labda mtu akiwa anazungumza mara zote, labda aliwahi kusema mara ya kwanza na hakufanikisha dhamira yake, akija mara ya pili ama akisema mara ya tatu anampuzia, anasema huyo tushamzoea tu, huwa anasema tu lakini hakuna chochote ambacho anakifanya. Ama mwingine hufanya kama kutishia tu watu. Sasa sijui huyu pia tuna anasaidika vipi kwamba alishawahi kusema ama alishawahi kutishia hakutekeleza dhamira. Kwa hiyo akirudia mara ya pili ama mara ya tatu, wanaomzunguka wanaona ni kawaida yake, tushamzoea huyu, hawezi kufanya kitu cha namna hiyo.
Asante Skola. Nipende kusema kwamba tusidharau hizi alama na ishara. Mtu anapokuambia maneno ambayo yanaashiria kutaka kujiua, tusidharau, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba kati ya wanawake na wanaume, wanaume ndio wanaongoza kujiua, lakini wanawake wanajaribu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume yeye akijaribu mara moja inakubali, na ikigoma ile zoezi lake la kujiua anaahirisha. Kwa wengi utajikuta ni wanawake ambao wamesema mimi nitajiua, lakini hajiui. Cha msingi ni kutodharau hizo ishara. Jamii au watu wanaozunguka hawa watu wakishaanza kuona hizo ishara, wakishaanza kuona hayo maneno, wasiseme tumeshamzoea. Kuna jaribio la tatu linaweza likafanikiwa na akajitoa kweli uhai. Kwa tuzifanyie kazi dalili zote zinazoonyesha huyu mtu amekata tamaa ya maisha na yamkini anaweza kujitoa uhai wake. Tusidharau.
Na wacha nirudi kwa Chomba. Umemsikia hapa Marandu amegusia kuhusiana na wanaume na takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ambao wanafikia hatua hii, asilimia 67 ni wanaume. Nini kinasababisha hasa? Marandu.
Kwanza ni kati ya watu watano ambao wanajitoa uhai, wanne ni wanaume. Kwa hivyo ni asilimia kubwa sana. Jambo la kwanza ni inaweza semekana kuna hili jambo watu wanasema wanaume wazungumzi, hawa communicate ile shida zao na waongei mashida ambao wanapitia.
Hawaongei kama wanawake.
Lakini kwa mimi nafikiri pia ni wanaume wako na jukumu kubwa sana, wanapitia pia changamoto nyingi katika society. Maanake ukiangalia jambo la kujitoa uhai, sio tu mambo ya kimawazo ambayo yanasababisha. Kuna mambo mengi ya kiuchumi, kuna mambo mengi pia ya magonjwa, pia rika. Maanake watu wengi ambao wanajitoa uhai ni watu ambao katika ile miaka ya kutoka 15 kuelekea hadi 30 na 29. Hivyo hiyo ndio tunaita youth. Kwa hivyo hiyo age iko na changamoto nyingi sana kutoka kwa masomo na changamoto za kiuchumi, kosa kazi. Hivyo hiyo ni jambo moja ambalo pia tunafaa tuangalie, sio tu kutujitoa uhai, sio tu mambo ya kimawazo peke yake, pia kuna mambo ya kiuchumi hapo ndani. Na pia wanaume pia kwa wingi wanatumia njia ambazo mtu akijaribu mara moja kutoa uhai, pengine kamba, maanake uwezekano wa kusaidia kuokolewa ukitumia kamba sio rahisi.
Shukran.
Kwa hivyo wanaume wengi inaonekana wanatumia njia ambazo hawezi okolewa.
Asante.
So kwa hivyo hiyo ni pia mambo kadhaa ambayo inafanya wanaume wakuwe na hiyo rate kubwa.
Shukran. Asante. Asante sana Hiram Chomba, mtaalamu wa wagonjwa wa akili kutoka kule nchini Kenya, pamoja naye Daniel Marandu, mwana saikolojia kutoka nchini Tanzania. Lakini nikuambie tu, kujiua si suluhu ya lolote. Tafadhali zungumza, lakini pia uweze kuwaona wataalamu wa kisaikolojia ili waweze kukusaidia zaidi kuweza kukabiliana na yale ambayo unayapitia. Ni tamati ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo Yusuf Mazimu, fundi mitambo Peter Mfalila, kwa niaba ya mwenzangu Hamida Abubakari pale Nairobi, mimi ni Skola Kisanga. Asubuhi njema msikilizaji, kwa heri.